Lakini Biblia inasema kuna kitu kingine kinaitwa uaminifu kiko hapo. Kati ya kamtaji kamuhimu duniani kuliko kamtaji kengine kokote duniani ni kamtaji kanakoitwa uaminifu. Sikia, matajiri wengi unaowaona duniani hapa, kinachowafanya wa survive na waendelee kuwa matajiri ni hiki kitu kinachoitwa uaminifu. Leo hii mimi nakwambia, ukiwa wewe ni mwaminifu, unaweza ukaenda kuchukua frame pale na unapata mzigo na unaweka biashara yako na unauza. Huna mtaji, yani wewe umechukua tu frame. Sasa mtaji unatoka wapi? Kwa sababu kuna viwanda vingi vinavyotafuta vipeleke wapi bidhaa yao. Wanatafuta mtu mmoja mwaminifu yuko wapi ili wampe. Wewe hii unalalamika hamna kazi. Hamna kazi ni kwa sababu wewe sio mwaminifu. Kwa sababu ulipopimwa tu uaminifu kidogo haukuwa mwaminifu. Nani anakupa kazi? Ampe kazi mtu ambaye sio mwaminifu. Sasa matokeo yake umeambatana na watu unasema, hey, we subiri tu, we subiri. Nasubiria tuandamane kwa walimu wasio na ajira, tuandamane. Tuandamane, tuandamane. Maana hamna ajira kwa nchi, hamna ajira. Wewe ajira zipo. Shida yako ni kwamba wewe unakodoa macho, umekosa uaminifu. Na kuna kazi fulani unazikodolea macho. Na kwa sababu una uaminifu, hizo unazozikodolea macho hutozikalia, hutozishika. Kwa sababu una uaminifu. Kwa sababu kabla ya hiyo kazi unayoweka, Mungu kuna wakati alikujaribu akakupa kazi ya chini. Alipokupa kazi ya chini wewe ukaota pembe. Hii kazi sio level zangu bwana. Yaani mimi kabisa mimi nina jiwe moja na degree moja, nifanye kazi hii? Haya, tulia na degree yako hiyo uone kama utakula. Kula sasa. Aja mimi nimesoma sana. Umesoma hadi ngapi? Form 4. Ndio umesoma sana eh. Ndio sasa hutaki kuuza mkaa. Nimesoma mimi. Sawa. Kuna muuza mkaa mmoja yuko Kenya. Amesoma na masters. Anauza zake mkaa. Ila ka Tanzania kamoja kameshajua namna ya kuniga tai, kanajua namna ya kuchomekea, kanajua kutembea na mafaili. Sasa huko namaliza mageti ya watu na mafaili tu. Naenda hapa na mafaili yako. Mpaka wamebidi wakuite mafaili. Uko hapo. Ofisi zote za posta wamekuzoea. Ni nini? Ni kwa sababu wewe kuna wakati ulipewa nafasi fulani. Yaani kuna nafasi ambazo unapewa, Mungu anajaribu kukupa nafasi, lakini unakosa uaminifu katika zile nafasi. Mungu hawezi kupandisha kwenye nafasi nyingine bila kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu ni moja kati ya kitu ambacho kinampa Mungu utukufu na ni cha kuzingatia kwenye maisha yako. Kwa sababu mtu mwaminifu, nataka nikwambie, mtu mwaminifu maisha yake lazima tu Mungu ayabariki. Ishi kwenye uaminifu uone. Mungu hajawahi kumwacha mtu mwaminifu. Waaminifu wote hawajawahi kuachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakujaribu tu kidogo. Anakujaribu kidogo. Chukua hii hapa, chukua hii hapa milioni. Kaniwekee kwenye akaunti yangu, unapita nayo. Unakimbia hadi Morogoro. Milioni. Kuna mtu mmoja aliokota milioni 500, nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, akarudisha. Akapeleka kituo cha polisi akarudisha. Sasa nikawa naangalia comment za watu pale, kuna watu wanatukana. Huyu ni mpumbavu kabisa. Huyu ni mpumbavu kabisa. Huyu atakufa maskini kabisa. Sasa ukiona comment za hivyo unajua huyu sio mwaminifu. Yaani anatamani yule jamaa angekimbia na ile hela. Mungu akupe nini? Mungu amekupa rafiki yangu. Mungu amekupa nini? Hajakupa Mungu kuwa mwaminifu. Hizo ndio target. Umetulia kwenye daladala, konda amekupita kidogo, anasema, hapa ndipo penyewe Mungu ameniona. Nilikuwa niende na kurudi kwa 2000. Kwa hiyo hapa sasa nitarudi kwa 600 hapa. Mungu leo ameniona leo na upako wa Mungu amenificha. Lipa hela ya watu. Upako wa Mungu amekuficha wapi? Toa hela ya watu. Mchungaji mmoja alipanda daladala hivyo hivyo. Kumbe yule konda alimuona ni mchungaji na alikuwa amefundisha somo la uaminifu kama hivi, akasema sasa leo mchungaji alipopanda hii daladala, subiri nione lile somo analiishi au la.
Mchungaji watu ametulia tu, kuna dada ametulia, akafika na shuka. Kumbe yule konda anamjua, yeye hajui kama anamjua. Yule mchungaji, yule konda akapita kwa yule mchungaji hakupita kabisa. Kapita kila mahali anataka muone. Yule mchungaji baadaye anashuka akafika pale mlangoni, akampa ile hela. Konda akamwambia hela. Anashuka tu yule konda anampa chenji, anamwambia, ah, mchungaji nilitaka nikuone. Juzi ulikuwa unafundisha, mimi nilikuwepo kanisani nilikuwa unafundisha somo la uaminifu. Nilitaka nikuone kama wewe ni mwaminifu. Akampa chenji yake. Sasa kuna watu huwa wanakutega vitu vitu wa kuone uaminifu wao. Kwani mbona hata mume wako alishawahi kutega kuone uaminifu wake? Akasahau 10,000 yake. Ulipoenda kufua ukapita nayo mpaka kesho. Na yeye anajua tu ana noti pembeni kwamba ili janga naloishi nalo inabidi nijiongeze. Na ndio maana ana akaunti zake za siri. Kwa sababu baada ya kugundua kwamba anaishi na janga humo ndani, ikabidi ajiongeze. Ila ulipimwa nini? Ulipimwa 10,000 iliwekwa kwenye shati, akajifanya amesahau. Wewe ukajua hii amesahau. Amesahau, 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 nitulia, amesahau, amesahau. Ulipimwa kwa uaminifu. Mungu anatupima kwenye vitu vidogo vidogo katika uaminifu. Anakuweka katika nafasi fulani, anaangalia uaminifu. Unaweza ukawekwa kwenye nafasi ndogo ya kazi, unafanyaje ile kazi kwa uaminifu? Umeweka mahali kufanya kazi, lakini wewe ndio mvivu wa kwanza, umeshindwa kuwa mwaminifu. Eti kwa sababu tu hawakusimamii. Basi wewe ukifika pale kazini unasinzia. Ukiamka kumbe wanakukoti pale kwamba huyu tulitaka atoke hapa tumpandishe pale. Lakini kwa uvivu huu tukimpandisha pale atatutia hasara kubwa sana. Tusubiri tu msimu huu mwaka amalize malize huu mwaka, kwa sababu tulimuona ana watoto wadogo pale nyumbani. Tumbebebebe tu huu mwaka, akimaliza tutaangalia mfanyakazi mwingine. Kidogo unashangaa analetwa mfanyakazi mwingine, kama vile msaidie saidie, mfundishe fundishe hiyo laptop kutengeneza kuna nini nani. Fundishe fundishe na huyu kuna ofisi nyingine tuko nayo kule. Unamfundisha fundisha, kumbe ndio wewe unaondoka hivyo. Unaondoka. Mwisho siku anambia sasa tunakushukuru kwa mja wako uliofanya kazi, ondoka. Na wakati Mungu walikuwa wanakutazamia wakupandishe. Lakini kwa sababu ya kukosa uaminifu unadondokea pale. Hivyo hivyo makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wachungaji huwa tunawaangalia. Kuna wakati unawaangalia watu kwenye huduma, unamwangalia, humwambii, unamwangalia, unakuwa unampima, unamkadiria kwenye jambo fulani, unamkadiria. Lakini wewe shangaa. Unashangaa bomu analoenda kulifanya mpaka unajiuliza mara saba kwamba Mungu nisaidie. Yaani wewe mbona nilikuwa namfikiria hili, inakuaje? Kwa nini? Kwa sababu ya ule uaminifu. Hakuna ambaye watu wanakupima kwenye uaminifu. Hutopandishwa cheo, hutopelekwa nafasi nyingine ya juu bila kupimwa kwenye eneo la uaminifu. Ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha yako unapoishi mahali popote, ukipewa nafasi yote, ukipewa sehemu yote, kuwa mwaminifu. Na Mungu hatakuacha katika uaminifu wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.